Maandamano haijaisha na haitaisha na iko kila siku. Wacha wakae pale wakidanganya watu. You know they think they are fooling with us. Oh, wacha tufanye hivi hii climate conference ipite namna hii wengine. Why is Gachagua saying that they should not count the votes? Well, look at what happened in Gabon. That motherfucker, I'm sorry to say like this, who was overthrown recently, had only 11%. The army went and opened those servers. We don't want that to be the situation here. But I can assure you that if those servers are opened, Raila will be number one and my 2.8 million votes will be there. Wewe kama umeiba bibi ya mtu alafu bibi akuje na mtoto mimba iko huko ndani, utasema tuache kwanza mtoto azaliwe ndio tuende hivi. You must defend what is your own, right? Smoking weed is legitimate. It's only a white man who came and told you smoke nicotine, smoke zile masigara zingine, wacha hii, kunywa pombe, kunywa ile mawiski. What's wrong with smoking weed? It's only people who are insane who are saying ati ukikunywa hiyo utakuwa wazimu. Na watoto wakubwa kwanza ni mawazimu juu ya cocaine, right or wrong? Our grandfathers have been smoking weed for a long time. It's medicinal. People don't just understand the logic behind it. In America, they have even passed a constitution. Unaenda pale unafinyua, kuna smoking zone. Let people smoke weed. What's wrong with that? Let it actually be used for manufacturing, for medication, and for what have you. Like now, this watch you see here, this is fiber. Because of this fiber, it makes this watch to be 11 million because of the fiber. Because of the fiber. Now, if you look at the ship, you look at the planes, the drones, they're all made out of fiber, which is one of the byproducts. Canada last year alone got 484 billion US dollars out of fiber, which comes from China grew 165,000 acres of wheat. They got 3 trillion in the first harvest. 1.5 trillion was lent to Kenya to build this highway. Alafu hapa tunalala tu ati ni mbaya, mnaenda kwa Kristo, sijui mnafanya nini. Even in Israel, even Jesus smoked weed. Go and read the book of Deuteronomy, read the book of Ezekiel 39. Soma Biblia ujua kwamba weed is legal in Israel where Jesus was born. It's used during baptism. Alafu hapa unakuja mzungu alikuja hapa anasema ati hii ni mbaya, hii ni mzuri. Alafu anatuibia. Alafu they make it legal. Pharmaceuticals use it. They produce it from where? Is Museveni mad to legalize it? Is South Africa mad? Is Zimbabwe mad? Is Rwanda mad? Is Holland mad? Is America mad? Is Britain mad? Is Denmark mad? Why do they have it? It's only in Kenya where things happen this way. They can pass LGBT. Mwanaume alale na mwingine. Hiyo is good to them. Lakini weed, which has been there, which helped our grandfathers and treated them for many years before colonialism, which also helped the Mau Maus to restrain the cold environment. Watu tunalala. Hii ni pesa. Kama ningekuwa president saa hizi Galana Kulalu ingekuwa imepandwa na tume harvest because it's only 4 months. Kila mtu angekuwa na magunia ngapi ya bangi? Gunia moja 50 kg kwa New York Stock Exchange. It's 302 million US dollars. Sasa ukiwa na hiyo gunia moja tu na hiyo pesa, huwezi kujenga kanisa yako, huwezi kujenga baa yako, huwezi kujenga shule yako. Alafu hapo unakuta wengine wanakaa huko ati na wenye wanakaa ni wale mapastors unaona State House kila siku na matumbo kubwa wamebeba bahasha. Morality and religion in this country. It's within his right to run for the seat and I will support him. If Tim Wanyonyi runs, I will support. Even if this young man runs, which I'll support. But let's leave that aside. Sakaja has failed. We have people who are sacked. Was it Kims? Ile Brigadier Army alikuwa, He sacked those people, he never paid them.
Yes.
Nairobi County has become very filthy. Sakaja is very, very proud man. When Gachagua was abusing Gachagua, I took the cross on behalf of Sakaja to tell off Nini Gachagua. Did he ever even call me to say what? That guy is very proud, and that pride ndio itafanya atakuwa one term governor. Na ajua kwamba nimesema, na mimi nikisema niko na spirit ni kama ya Raila. He's a one term governor. So Babu is right if he doesn't change. And also if he doesn't open the server, is not the president. Unless he opens the server, then we shall decide to say, we shall think of whether he will be a one-term president or not. After opening the server, fungua server, kama uliwin, basi tutaongea mambo ingine. But if you did not win and then you stole the election, well, and gentlemen of the press, I have so much experience. I've lived in exile for so many years.
I've been in Britain for many years, in the US for so many years. I practice in those two countries. Dictators don't last long. I met Mobutu's son in London yesterday. He's so poor mpaka nikashangaa hii ni nini? Eh? Wakae wakijua they are temporary. They can kill, they can do what have you, but when their time comes, angalia Uhuru yuko wapi? Who knew that Uhuru would shake my hand after all this? But would he have shaken my hand before that? Ruto ajue kwamba presidency is temporary. Afanye kazi yake, afungue server kwanza. Akishafungua server nini? Lakini mambo ya kutuchezea kama Azimio, fanya hivi, fanya hivi. Twingine, I mean, where is the legitimacy? When the president says something, Gachagua anapinga yeye. Kama hii mambo ya Azimio hii. Gachagua badala ya hao kungojea matokeo ya mazungumzo, Gachagua ako tu nini? Kila mahali president anaenda, Gachagua yuko pale. What is he afraid of? Does he want Ruto to die so that he takes over? Why can't he stand firm and do what is required to do by law as a deputy president of this country? Why must he be following Ruto? Why can't he come to Kakamega alone? Why can't he go to Nyanza alone? Why can't he go to Mombasa alone? Awache kufuatafuata president, afanye kazi yake. I don't hate Gachagua, but I'm telling him that the trend which he's creating is bad for our generation. It will mean we shall fight in this country. Our generations will fight in this country. People like you who are not paid well, the media, nobody's talking about you. When you go to the US, the media is highly paid and recognized. Hapa, mtu akifungua radio station, we nenda, hata hakuna pesa mnapewa. I am sure some of you just came here on your own. So we need legitimacy. We need people to look at things the way they are. And I'm warning this country. They can arrest me, I'm here. Who cares? But I'm telling them, and I'm warning the police as well. Mwanza kushikashika watu, mnawapeleka kwa nyumba, mna blindfold, your day will come. Ule mtu alikuwa anataka kuua baba ako wapi? Spirit ya baba si imefanya jamaa miguu imevunjika, ako hospitali. Si baba alienda kumuona? Mjihadhari, because nyinyi mnashika watu, watoto wenyu wakienda shule wanaanguka mtihani. Hiyo pesa ya bribery mkichukua mkinunua ng'ombe haitoi maziwa, unafurafura tumbo kama maskini. Fanya kazi yako kama polisi. Sasa Chinese single child policy. Ni China, ukienda huko uone mrefu, mrembo uweke mimba unaenda jela. Lazima uoe na upate mtoto mmoja. Maybe that's what they want. Mimi nikipata dem, nikioa second wife, nataka kuzaa kila kitu. Si ati kwani naenda kuchunga chunga nini? Maybe that's what they are up to. Lakini si wamezaa. You tell me those guys, how many kids do they have with women outside there?
Many.
Wamezaa kama kuku. Wengine miguu inakaa namna hii kama vyura. Alafu anaanza kuambia watu hivi. Wenyewe wanakula mzuri. Unafikiria hawa watu wako na njaa? Hawa watu wanakula mzuri sana, lakini they bring policies that have no foundation. They don't want to be inclusive. They don't want us to give them ideas. Sasa kuna wengine hata mimi ukiniuliza minister for ugali, mimi siwajui. Ni watu wengine waliokotwa tu ati minister. Sasa angalia vile wanapigana kama Wahome na PS. Angalia Ministry of Immigration. PS nini nini huko chini. Angalia Ministry of Power, Energy. Kuanzia juu mpaka chini, si ni Kalenjin, mpaka Ports Authority. Kwani watu wengine hawako? Gentlemen and ladies, I don't know whether I'm crazy, but if I'm crazy, take me to the Pope to pray for me. But that's the truth.